Attention. At ease. Attention. Now you are going to sing our school song.
Mungu twakuomba uibariki. 1 2 3 start.
Mungu twakuomba uibariki shule yetu njema, ipate neema katika taaluma, katika miradi na mambo mengi ya kimaendeleo. Mungu twakuomba bariki walimu na wafanyakazi, wasio walimu, wanafunzi na bodi yetu ya shule. Maendeleo ni shule ya ajabu, mazingira yake ni ya kupendeza, usafi waridhisha, wageni wajapo hupenda mazingira ya shule yetu. Nidhamu ya shule ni ya kuridhisha, hatuna wasiwasi, tunaupongeza uongozi wa shule Maendeleo. Elimu ni kazi, tunaamini elimu ni mwanga tena ufunguo wa maishani mwetu. Elimu ni njia, elimu silaha ya kupigania ujinga, maradhi na umaskini, vyote tutavishinda. Tushirikiane kuinua kiwango cha taaluma.
At ease. Attention. At ease. Attention. It's now a time for short stories. Our first storyteller is Mashauri Juma. Mashauri, please welcome.
Good morning, ladies and gentlemen. Morning. Okay, my name is Mashauri Juma. I'm in front of you in order to tell you my short story. So, my short story today is about my journey to China. You want to know when? What out? It was one night last year during the holiday. I was so attracted to Chinese pronunciation. Back there, I was with my friend Tom and two Chinese guys of my age, Chao Cheng Wu and Wang Feng Hong. Tom helped me to communicate with these fun Chinese guys since he was fluent in both Chinese and English language. Chao Cheng Wu said, 你看起来很奇怪，你来自哪个国家？ Tom translated, You look strange. Which country do you come from? I replied, Tanzania. They looked each other and smiled. Wang Fenghong said, 这是一个美丽的国家。And Chao Cheng Wu added, 我们喜欢他坦桑尼亚人是如此友善和友善。Tom translated, It's a beautiful country. We love it. Tanzanians are so kind and friendly. Chao Cheng Wu continued, 你看起来又饿又饿。你有中国黑吗？ Tom translated, You look tired and hungry. Would you like Chinese food? Wow, Chinese food. A moment later, we were in Chinese restaurant. When I was about to eat, I suddenly regained consciousness. Oh shit, guess what? I was happy and sad at the same time. Happy knowing that I was in China, a place I've been willing to visit for years. And sad because this journey I've been telling you wasn't real. It was just a dream. The dream that I had one night last year during the holiday. Thank you for your attention. God bless you.
Good morning, student. Morning, sir. How was your weekend?
Was fine, thank you, sir.
Kabla sijaongea chochote, kwanza tuanze na usafi wa meno na kucha. Haya, meno nje, mikono mbele. On Friday last week, I warned you that this week I'll be in charge. And now I'm in charge. In short, I'm the boss of this week. Labda tungoja niongee kwa Kiswahili ili tuelewane vizuri, ili nisije nikakukamata baadaye ukasema, "Oh mwalimu, mimi sikukuelewa vizuri." Ijumaa ya wiki iliyopita nilikwambieni kuwa wiki hii nitakuwa zamu, na sasa ndio wiki yenyewe niko zamu, kwa maana ndio bosi wa wiki hii. Sasa nisiongee sana, mnanijua vizuri. Sasa napenda kutuma salamu za tahadhari kwa wale wote wanaojifanya wao ni watukutu, viburi toka kuzaliwa kwao. Pia salamu ziwafikie wale wote wavaao mlegezo, modo, nguo fupi katika shule hii, bila kuwasahau wale wote wabotukao darasani. Salamu hizo. Head boy na head girl, mnayo kazi tena kubwa ya kufanya this week. Hakikisheni nidhamu ndio kipaumbele chenu cha kwanza. Class monitors na monitress, jitahidini katika madarasa yenu kuwe na utulivu wa hali ya juu. Hatutaki mayowe mayowe. Hili sio soko la kuuza mitumba. Sawa sawa? Haya, nendeni madarasani yenu mbio.